Mstari wa 19, Zaburi 102 mstari wa 19.
Zaburi 102 mstari wa 19.
Imeandikwaje?
Maana ametazama toka patakatifu pake pa juu,
Ametazama toka patakatifu pake pa juu,
toka mbinguni Bwana ameiangalia nchi, ili akusikie kuugua kwake aliyefungwa na kuwafungua walioandikiwa kufa.
Naam. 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 Ili akusikie kuugua kwake aliye nani aliyefanyaje? Na kuwafungua walioandikiwa kufanyaje? Haleluya. Wewe nafikiri magonjwa yaliyo kwenye mwili yanakuacha haya, yamekuja kusalimia. Huyo ni mjomba wako, huyo ni dadako, mlizaliwa pamoja. Eh? Hayo magonjwa yaliyosogea kwenye mwili, hayo magonjwa yaliyosogea hayo, hiyo ni hukumu ya kifo. Usione, sikiliza, usione mtu yoyote amekufa hata kama kafia kwenye usingizi. Asikwambie mtu alikuwa haumwi. Hapana. Hapana. Yule mtu alikuwa anaumwa mpaka alichanganyikiwa. Ndio maana kuna mwana anachekacheka. Usimuone mtu amefia usingizini ukasema alikuwa haumwi. Amefia. Hapana. Sikiliza, sikiliza. Kinachofanya roho ikimbie kwenye mwili, kinachofanya roho ikimbie kwenye mwili ni baada ya kuona mwili unahangaika. Mateso yanapozidi ndipo roho inafika kwenye mwili huu kweli mtu. Sikuja nikae kwenye mwili wa aina hii. Kinachofanya roho itoke, roho itoke, roho itoke kwenye mwili, usikie mtu kafa, ni ugonjwa, maumivu yaliyo. Usione mtu kapata ajali, miguu imekatika. Unasema, hey, amekatika miguu, halafu anacheka asikii maumivu, kavurugwa. Yaani pale anaumia mpaka akili imemtoka. Na ndio maana mimi katika moja ya shughuli ya mapema kabisa ni kushughulikia usiwe na maumivu ya aina yote kichwani, moyoni au mwilini. Maneno na ibada na maombi tunayofanya, cha kwanza kabisa huwa nasema yakusaidie usiwe na tatizo lolote akilini, moyoni au mwilini. Hata lile uliloambiwa kwenye familia yenu ni kawaida. Hakuna tatizo ambalo ni kawaida. Kwa asili ulikotokea wewe ndiko nilikotokea mimi. Tulikotoka tulitoka tukiwa watu kamili. Tulitoka tukiwa ni watu hatuna vidonda vya tumbo. Tulitoka ni watu hatuna vichwa vya mara kwa mara. Tulitoka tukiwa ni watu ambao hatuna shinikizo la damu. Haleluya. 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 Tulitoka wakati hakuna pesa, wote tumetoka kumoja. Tumetoka kumoja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi ninachoshughulikia cha kwanza ninachojuaga, hapa hili ni neno la Mungu. Hapa tuko kwenye ibada. Ukitaka mimi nione raha, msiojua kwa nini nanenepa. Mimi nanenepa kwa kuangalia watoto wangu wote wana raha, ni wazima. Yesu asifiwe. Mimi sinenepi kwa sababu nakula chakula. Mimi sinenepi kwa sababu nakula chakula. Mimi raha yangu ni kuona huyu alikuwa na vidonda vya tumbo. Amen. Amen. Huyu alikuwa na kisukari, hana. Huyu alikuwa na kansa, hana. Huyu alikuwa muhitaji, anakopa kopa huku na kule, sasa hivi hana tena. Huyu kula kwake kulikuwa kwa kuungaunga, sasa hivi anakula kwa kujiachilia. Huyu alikuwa na madeni, lakini leo anakopesha. Yaani mimi nikiangalia hiyo, mpaka nyama inakataa. Mpaka yani chips unazoita chips kuku, chips nyama, chips vinakataa kwa sababu chakula changu mimi ni kama cha Yesu Kristo. Amen. Anasema tazama na inua macho na angalia mavuno yako tayari.
Lakini hakuna wa kuvuna. Amen. Amen. Ninawaambia watu wanaotaka kuponywa kabisa, kuponywa vya ukweli ni wengi. Wanakosa wa kuwaponya kwa sababu kila anayejaribu kuwaponya anaangalia mfukoni wana nini. Anaangalia zaidi mfukoni wana nini. Lakini kumbe utu wa mwanadamu una thamani kuliko vitu alivyo navyo. Una thamani sana kuliko vitu alivyo navyo. Amen. Kwa sehemu kubwa uponyaji ambao sasa hata watu wamechoka nao wanajua sio uponyaji. Na ndio maana hata hapa huwa wanauangalia mara tatu mara nne.
Ndio.
Inawezekana nyie mtageuka tu. Huenda na nyie mmeanza, ndio mmeanza kwa mgeni nikwambie. Wahuni vijana wote wahuni wa barabarani huko wametukuta, wengi wameanza 2015, 16, 17. Mimi nipo tangu mwaka 2002, 2001 niko hivi. Mimi tangu 2000, yani tangu 2001 mpaka maaskofu walikuwa wanasema wewe unafanya haya kwa sababu hujui njaa ilivyo.
Ndio, ndio.
Mimi niko hivi. Kuna wimbo nimerekodi mwaka 2003 studio ya Kwarema. E Mungu, ni kwa neno umeniita.
Oh.
Watumishi wako wale uliowaita kwa jina lako wamegeukia vitu vya ulimwengu badala ya roho ulizowatuma. Ule wimbo ulimbo mara moja, askofu mwenye ile dini anasema wimbo usirudiwe tena. Soma. Lakini aliinuka mhubiri mmoja anaitwa Ngalomba, aliinuka mhubiri mmoja akasema wimbo huu, wewe ni nabii wa siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na ile kila tulipokutana, tulipokuwa tunakutana, alikuwa anasema nabii wa siku za mwisho. Sema yani wewe huu wimbo hujui tu, huu wimbo hujaimba wewe. Ni kweli tunaifahamu misimamo yako. Tunaifahamu misimamo yako. Lakini huu wimbo umeimba zaidi ya msimamo wako. Hiyo ni 2003. Na nilikwenda kwa Ngalomba kuhubiri, alikuwa Ndaga na mpaka sasa hivi ana kanisa Ndaga pale. Nilikwenda kuhubiri mwaka 2006. 2006 nienda kuhubiri title inayozungumzia mtu anayetembea katika njia ya Mungu. Nikamzungumzia Yusufu kwamba ni mtu ambaye iwe iwavyo lazima aje awe kuwa mkuu kuliko watu wengine wote.
Amina.
Bwana asifiwe sana. Lazima aje awe mkuu kuliko watu wengine wote. Wote. Na nikasema mimi siyahubiri haya maneno, niwahubirie nyinyi. Haya maneno nawashirikisha ili muweze kujua huyo anayehubiri hapa ndiye mmoja kati ya watu atakuja kuwa muhimu sana katika dunia hii. Na hata kumpata kuongea naye utampata kwa changamoto kubwa sana. Niliwachekesha nikasema ongea na mimi kama mwisho mwisho. Yule Ngalomba yeye, mimi na yeye tulikuwa wote tumesahau kwamba kuna wimbo ulimbwa nyuma kule alisema nabii wa siku za mwisho. Lakini siku hiyo nikamwambia cheka na mimi kama mwisho mwisho. Ongea na mimi kama mwisho mwisho. Kwa sababu uko mbele utanitafuta hautanipata. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.